Naam, kuwakumbusheni tu watazamaji wetu kwamba watu 32, wengi wao wakiwa watoto, waliokuwa wakitoka mashindano ya nyimbo za kanisa Katoliki katika kaunti ndogo ya Lugari wamejeruhiwa jioni hii baada ya basi la shule ya upili ya wavulana ya St Paul's Lugari walilokuwa wakisafiria kuhusika kwenye ajali kwenye barabara ya kutoka Lumakanda kuelekea Manyonyi.
Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, ilitokea baada ya dereva wa basi hilo aliyekuwa akienda kasi kujaribu kukwepa kugongana ana kwa ana na lori lilokuwa limetokea upande wa pili mahala hapo penye upinde wa barabara kabla ya kupoteza mwelekeo na kuanguka kwenye mtaro.
Nimeshuhudia hii ajali. Hiyo gari ilitokea upande wa juu ikiwa kwa kasi ya mwendo, na ilipofika hapa kona hii ilikutana na lori, alafu hiyo lori wakati iliepa muda kidogo tu na hiyo gari ikaleta ajali. Kwa hivyo ambao tulishuhudia, lakini watu wameumiamo, kuna wengine wamepata majeraha ya vichwa, kuna wengine na mikono na mikongo.
Ajali hii imehusisha gari ya St Paul's na ilikuwa imebeba wanafunzi wakitoka kanisa Catholic, wanafunzi wa Marokusi.
Wakazi wamelalamikia kukithiri kwa visa vya ajali mahala hapo, wakitaka kuwekwa matuta kwenye barabara hiyo kudhibiti kasi ya magari na kupunguza visa hivyo.
Hii ni ajali ya nne, na kama sisi wanakijiji tunahofia sana ajali kutokea mara kwa mara.
Banda nimefuatilia mahali watoto wapo, hawako katika hali nzuri. Kupoteza maisha mahali kama hapa, hii inaitwa recklessness, na tunaomba ya kwamba serikali kuje haraka irekebishe kona hii. Hii kona isiporekebisha, kusema kweli tutapoteza maisha mengi mahali hapa.
Hii barabara mpaka uhakikishe umenyonga kona vizuri kabisa, na bure utapolea kwa mtaro. Ile kitu tunaomba tu watuwekee bumps kwa hii barabara, sababu hii mteremko ni mrefu sana. Hii ni basi ya pili ikianguka. Mimi nimekuwa hospitali, hao watoto nimewaona wameumia vichwa, wengine hawaongei. Sasa tunaomba tu contractor wa hii barabara akuje arekebishe hii kona. Arekebishe hii kona kabisa, atakuwa ametuokoa. Ikiwa iko hivi na barabara haijaisha, na ikiisha itakuwa namna gani?
Hey, irekebishwe. Watu wote hii kona irekebishwe.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.